Tulia sasa, hii nakupiga still picha. Sasa hii unafikiri video nitakuposti vipi sasa? Sikia, sijui nani anagonga. Hebu nenda kafungue muangalie. Mwambie aingie.
Mama.
Babako yupo?
Yupo.
Mume wangu, naomba unisamehe. Hamna mwanadamu aliyojifunza pasipo kukosea. Nisamehe mume wangu. Niligundua thamani yako baada ya kuondoka. Ulikuwa ni ujeuri tu mume wangu. Nilijiona mimi ndo kila kitu, kumbe haikuwa kweli. Sio kwa sababu umebadilisha maisha. Hata kama ungeishi maisha gani. Nimegundua hakuna mwanamke bila mwanaume. Nisamehe mume wangu. Hakika sitokosea tena. Mbona unijibu mume wangu? Kuongea kote na maana bado hujanielewa.
Habari sasa hizi.
Salama.
Naitwa Inspector Johnson Tutu kutoka kitengo cha kuzuia kupambana na madawa ya kulevya. Nafikiri wewe ndio Mr. Kiuno. Uko chini ya ulinzi. Unatuhumiwa kwa biashara ya madawa ya kulevya.
Niache basi kwanza, niache.
Kaa chini.
Niache kwanza afisa, mwambie basi kwanza niache.
Inspector Mr. Moja.
Wewe ni mwanaume gani? Ni mwanaume wa ziki tu kila siku. Wenzetu wanafurahia maisha, si tuko chini tu kila siku.
Na nisikilize mke wangu nikwambie. Hakuna maisha ambayo hayana vigezo. Siku zote maisha ndivyo yalivyo. Kuna kupanda na kushuka. Haya ni matatizo tu ya maisha mke wangu. Ipo siku utakuja kupata pesa, maisha yataendelea na sisi tutakuwa na furaha kama wenzetu.
Ndio maneno yako kila siku. Hata yabadiliki. Kila siku ni yale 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 yale. Hem, tokee huko.
Usijali baba, ipo siku atakuisha.
Asante mwanangu. Hakuna ulisi zaidi ya elimu. Elimu ndio ulisi wako. Nenda shule kasome.
Oya. Basi sikuelewi ndugu yangu eh? Umekuja hapa umenuna, ufanye kazi eh? Nafanya kazi mimi peke yangu, wewe umekaa tu hapa. Una mawazo gani rafiki yangu eh? Naomba uniambie, mimi ndio rafiki yako wa karibu.
Swaiba ya. Yaani nyumbani kwangu mimi ni kizaazaa.
Kizaazaa gani tena?
Yaani mambo ninayofanywa na mke wangu, ananijibu anavyotaka, anafanya anachokitaka. Yaani maisha yangu vurugu vurugu nyumbani kwangu.
Da.
Yaani hapo unaponiona mimi nyumbani pale, hata unyumba yani na miezi karibuni 6 au 7 hivi sijapata.
Hadi unyumba anakunyima?
Tena hiyo ni miezi ambayo mimi nimeiongelea.
Pole sana rafiki yangu. Unajua wanawake wana mambo mengi sana. Wanawake unajua hawa wanawake ndani wameficha mambo mengi sana. Unajua wanapenda sana hela. Wamekosa uvumilivu.
Mimi nakwambia rafiki yangu, wewe fanya kazi. Chapa kazi. Kwenye heshima tu utafanikiwa. Usikate tamaa.
Sawa bana, haina shida. Hala noma, utafanya kazi tu. Poa.
Yes, amani.
Nini wewe?
Vipi kuhusu shughuli? Ndio hiyo inakaribia.
Hapa nisipokomaa itakula kwangu. Maana nipate hela sare pamoja na ya kutunza. Upo?
Lakini siongee vizuri na shemeji.
Shemeji. Unaamini kabisa shemeji? Si bora tu nikadange kule kieleweke. Hana mbele wala nyuma.
Vipi?
Poa.
Umemwona shemeji yenyewe? Yeye hana nguo za kubadilisha. Mimi atanipa hela ya shughuli.
Mama yangu anampenda sana baba yangu.
Mama yangu anamchukia sana baba yangu.
Nimeliona hilo. Ila atakuisha.
Najitia moyo kama wanavyonitia moyo.
Unajua Musa, nimejifunza vitu vingi kutoka kwa baba yangu.
Nami pia nimejifunza vitu vingi kutoka kwa baba yangu. Nimejifunza kuhusu subira.
Wewe ni rafiki bora, ndio maana nakupenda. Kuzaliwa maskini sio kufa maskini.
Naamini hivyo.
Kazi leo mauzo toka madogo kweli leo. Mvu mimi.
Mikazi migumu ina mimawe.
Wewe acha.
Wewe ungekuwa umesoma unafikiri? Yaani baba yako labda angekuwa amekusomesha alikuwa anakuambiaga yani. Alikuwa anasema na vipi? Huwa mwanangu yaone.
Nijue magorofa.
Sasa hivi umelala chali, unayaona sasa.
Oya pangu maswali wewe.
Ah, we bana mimi mwenyewe huko nyumbani mwanangu na kizaazaa cha sare.
Sare?
Bwana yani hata sijui kuna mashughuli shughuli yao, sijui madude gani, mimi hata sijui yani.
Tuseme mkeo kashinga kazi kwenye kazi ya vijola? Ah! Mama kazi unayo. Kuombwa vijola? Mambo ya kusambua? Ah, mambo mabaya sana kusambua, sio mazuri.
Sasa mwanangu mimi nakwambia kitu wewe unanicheka. Mimi nataabika mshikaji wako unanicheka.
Basi samani. Sikiza nikwambie kitu sasa. Tukitoka hapa, tukitoka pale kazini hapa. Twende kwako. Mimi nikamweke sawa shemeji.
Wewe unaweza kumweka sawa yule?
Mimi ndio naitwa Chaku Master.
Bwana usiende kule toka Swaibu akanitengenezea majanga mengine.
Bana we, mimi sibandage wala nini, mimi namweka sawa shemeji.
Kweli?
Eh, kweli.
Sasa kama unasema tunaweza kwenda kunisaidia kaka sawa, tuondoke saizi mapema.
Nasema ndio uwe. Poa tuzetu.
Kama vipi tuanze? Oya sasa we nyundo yako sitaipitia pale?
Mimi nitaipitia.
Bwana. Kuna babu. Oya babu we. Tatujaga bwana. Poa poa.
Oya sikiliza. Mimi leo namo viazi vya kuchoma leo.
Ah.
Vipi tutaenda?
Na vitaga hivyo viazi vya kuchoma, lakini tatizo ni hili moja. Nikichelewa kule nyumbani nitapata kichambo kama kile.
Wewe unaogopa?
Ah. Ye bala.
Ah.
Ah we hatari.
Kama kata ndimu.
Ah shida. Yaani rafiki yangu wewe.
Oye wewe.
Wewe mpaka umri huo unaona umeshindwa kuoa kwa sababu gani?
Ah.
Wewe ungeoa sasa afu uone.
Sijaamua. Huyo nimekumbuka bonge wangu.
Ah. Bonge wako yule. Yule alikuwa anakutia mingumi.
Ai, ana miuno ya ajabu.
Ah. Kwa hiyo ulichokumbuka ni miuno ile.
Kama singeli. Wewe.
Wewe rafiki yangu wewe umri kama huu umemkumbuka bonge kakushindwa. Yule kapepea.
Wewe acha. Ndio kwa anapiga mangumi vitasa lakini wewe acha kwenye mambo yale.
Sasa wewe mikazi yetu tunayofanya hii ya mivyuma migumu ya mawe ya kugonga. Ona kupiga yule. Sasa wewe anakupigaje?
Sasa ndio sinavumilia.
Ukipiga sasa unakunja kama hivi.
Lakini ndio ikifika usiku mimi kama kawaida.
Ukikunja unagonga kichwani.
We unaua. Ume mwepesi tu huyo.
Mkaka, tusende huko mwanangu kwenda kuyatayarisha mambo mengine mapya.
Na amna. Usijali kabisa, mimi niamini, mimi si ndo kaka yako.
Unaweza kunitabiri?
Hapana.
Vizuri. Leo umependeza sana. Sio kwamba nakutania. Namaanisha. Unaweza kaenda kunilipia kipande changu cha nguo.
Ni mke wangu Darini, sijapata pesa bado.
Ila nitakapopata pesa tutamaliza tatizo hilo.
Nilijua umerudi mapema kwa kunijali. Kumbe ni kazi bure tu. Mbona kila siku una? Lini utakuwa nazo? Eh? Au nikujazie watu?
Hapana, usinifanyie hivyo Dalini.
Nikujazie watu?
Usinifanyie hivyo Dalini.
Ah, shemeji usinijazie watu, sio vizuri shemeji, eh? Utaharibu sasa watu madirisha ndio wachungulia, sio vizuri shemeji. Hasa shemeji kuna kuja wapi? Usinijazie watu shemeji. Ah, shemeji.
Hebu nitokeni hapa nisije kwa wazaa bure.
Ah, shemeji. Vibaya hivyo. Ah. Ndugu yangu. Vumilia. Ah, yote maisha haya.
Kaka. Sasa twende basi ukaongee naye.
Twende wapi? Wewe usikize nikwambie kitu.
Twende bwana wewe.
Mimi utanikuta kule maskani. Ngoja ndio nikamalize ule mzigo.
Kaka.
Wewe kamaliza naye shemeji. Usijali, wewe kamaliza naye vizuri.
Twende ukaongee naye sasa, ndio muda wa kuongea naye.
Ah, wewe maliza, mimi nitakumaliza ule mzigo. Una mzigo, sio unajua mzigo wa kokoto ule. Wewe maliza naye shemeji. Shemeji yeye huyo.
Oh baby wao.
Wow. Nimekumisi wewe.
Hata mimi nimekumisi pia.
Niambie.
Poa.
Ah, vipi?
Naona ndo namalizia malizia.
Ndo namalizia malizia kimeo chetu hapa.
Hiyo mwaka.
Eh? Hamna. Unajua kidogo umeme ulileta shida kidogo, ndio maana ukaona ikawa bado sijamalizia.
Ah. Au kusaidie.
Ah, utaweza wapi wewe?
Sasa kwa nini siwezi?
Ah, wewe.
Naweza.
Huwezi ukaweza, kila kitu lazima usomee. Labda uje nikufundishe na wewe ili ujue jue ile kidogo, si unajua tena, au sio?
Basi sawa. Nije saa ngapi kuchukua basi?
Njoo mida ya saa 10 jioni itakuwa iko tayari. Maanake ndio iko hatua za mwisho mwisho kama unavyoiona, ndio namalizia malizia hapa kidogo. Nimalize nipige pasi.
Oh.
Niambie.
Basi ngoja nimwahi.
Au sio?
Si unajua tena.
Watakumwahi huyo. Ah bwana, tubaki baki bwana. Eh?
Mwanaume wenyewe mwanaume Silala unajua. Yaani kusema kweli nimemchoka.
Ah, usijali.
Unajua kumchoka?
Usijali.
Yaani mwanaume wenyewe yupo yupo tu. Yaani hana mbele wala nyuma.
Sawa, usijali. Usimchoke. Sawa eh? Unajua uko na mimi. Unachokitaka. Japokuwa na mwanamume swale wako, unachokitaka mimi nafanyaje? Nakupa mpenzi. Si unajua tena. Usijali. Jisikie huru kama kwangu umefika. Sawa eh?
Sawa, baadaye natoroka nitakuja.
Sawa.
Sio nia yangu kuwa masikini, uamuzi wake Mungu mama. Ufukara o bebye, sikilema o sherie. Nami nipo siku mama, nitakuwa kama wale fulani.
Nimeipenda.
Mtunze.
Hongera.
Hiyo ni tuzo nzuri. Twende my dear.
Na ndugu yangu kwa kimtoko zaidi.
Swaiba, kwani unataka kuandika nini?
Mimi sio mwandishi. Leo nahisi nitakuwa kazini peke yangu.
Swaiba, hiyo tunachukuaga lula, tunapigia mstari.
Kama utafanikiwa utakupita pale kwenye viazi vya kuchoma. Naomba nilete hichi kimoja.
Mwanangu, umeniomba maji, mbona hunywi?
Mama, kiu imekata mamangu.
Kwa nini babangu? Sijakuzoea kuwa namna hiyo. Baba, mbona unanitisha?
Mama, ndoa yangu mama. Mwanamke ananifanya anavyotaka yeye. Ananijibu atakavyo. Tunaishi kama sio mke wangu mama.
Baba, usione Watu wanapita, kuna ndani huko kuna milango na madirisha. Yaani kuna matatizo. Mambo mengi yanafanyika ndani lakini watu nje hawajui. Wewe sio wa kwanza wala hutakuwa wa mwisho.
Mama, hakuna mama. Mwanamke ananiendesha sana, ananijibu atakavyo. Ananiona mimi kama sio mume wake, tunaishi ndani kama sio mimi mumewe. Ananifanya vile anavyoweza. Mama, ndoa mama.
Babangu, hebu vumilia, yatakuisha hayo. Hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Kwa nini unateseka namna hiyo? Eh? Matatizo upate wewe peke yako. Watu wengi wanapata matatizo lakini sio kama wewe unavyofanya hivi. Hmm? Hebu kunywa maji.
Sawa mama. Nitakunywa kwa mapenzi yako mama. Asante mama.
Baba. Umeshakula? Au nikupikie?
Hapana mama.
Hmm?
Hapana mamangu.
Mboga iko tayari, ni kusonga tu ugali baba.
Hapana mamangu, acha tu mimi niende.
Hmm? Hmm?
Nitakula tu muda mwingine.
Lakini uzingatie hayo nilokuambia.
Haina shida mama.
Sawa baba.
Haya mama. Mwanaume hisia, pesa ni majaliwa. Wengi wamenyimwa hisia, ila pesa wamebarikiwa. Mwanamke tabia, umbo ni majaliwa. Wengi wamenyimwa tabia, maumbo wamebarikiwa. Ah, mwanaume hisia, pesa ni majaliwa. Ah. Ah. Wengi wamenyimwa tabia, na pesa wamebarikiwa. Ah. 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 Mungu wangu, umeshindwa kunifungulia mlango babako nilale ndani?
Hapana baba, sikukusikia.
Hebu nitokeni mimi nipite.
Dalini mke wangu, ulilala wapi?
Unaweza umelala wapi? Mbona huwezi tuachana lini? Hebu nitokee mbwa koko huyu. Usipofanya maamuzi mapema utakufa kihoro.
Vipi kumekucha?
Ah. Vipi mwana?
Mimi ndio nimetoka hapa, yani sielewi. Maana naona gari iko silencer namna hii.
Na wewe ukiona iko silencer tujue ngoma hiyo inainuka hiyo. Vipi mwana?
Basi mimi ndio nimetoka hapa. Kama unavyoona.
Hasa mambo ya chai ndio vipi? Tunafanyaje sasa?
Chai kama kawaida. Chai kama kawaida. Ila mimi tu kule kazini, yani leo ameleta ngolo wanje kidogo, ndio maana naona kama nimetegetega. Wewe chai wewe hapo ulete hela vitafunio. Nani hii? Sukari na mimi na hela vitafunio.
Wewe una wasiwasi milo likitoka. Na uhakika hilo likitoka hilo goma. Liko silence hapo, si unaliona? R R R R. Hilo ni 682 Scania, mashine kubwa. Yaani nina uhakika hilo likitoka tu likirudi mambo fresh yani. Mimi naleta hela sukari.
Yaani majira yote hii.
Na uhakika nayo. Ila nini ujue? Ndio na uhakika mwanangu. Mimi nikirudi nikute vitumbua.
Uhakika wewe unita kuja na sukari, maanake mimi vitumbua ninavyo. Yaani hela vitumbua ipo. Sasa wewe
Nitaka nishangae nijue wewe bibonge na kanga vitumbua hapo, unaambia vitumbua ninavyo. Wakati umeamka njaa inauma hapo na chama chao. Sasa mimi nikirudi, sio tena mwanangu nije nikute miogo. Maana miogo mimi naijua miogo bwana.
hapo miogo nivichukia bure tu. Miogo ndi nini pa mtu nguvu. Ndi nani vipata mwili.
Upande wa pili miogo inaleta gesi tumboni. Vitumbua ndio vyenyewe.
Kama ingekuwa hivyo watu wa Mtwara wote wangekuwa na magesi matumboni.
Sasa gesi inapatikana wapi?
Wao umekalili wewe.
Gesi inapatikana wapi kama sio Mtwara ndani ya Tanzania hii? Mpaka niseme na mimi kama Makonde sana Mtwara.
Bwana,
Nyoa kusini.
tuongee vitu vya msingi bwana.
Oya sikia nikwambie mimi naenda mwanangu, au sio? Mimi nikienda zangu kule, mimi nitakomaa kila hali, nitakuja na hela ya sukari. Sharudi tutafanya mambo. Alafu au sio?
Leta tano.
Tutakuja kutoa na ndunda mwanangu tano tano kila mara. Hayo mambo tena kutoa na ndunda hayo. Ah, tena nayo bwana.
Bwana sukari bwana wewe.
Haina shida, usio na hofu, mimi nashuka nayo.
Yaani tusijifanye ndo na shida kiasi hicho.
Haina noma mwanangu.
Umeelewa?
Poa. Hii 682 mwanangu, mashine kubwa.
Mtu afagii, hafanyi usafi. Si tangia asubuhi anafanya shughuli gani? Hivi dada! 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 Dalini! Tangia asubuhi nimekuacha kweli. Nyumba unaiacha chafu namna hii kweli tangia asubuhi, tangia ulivyoamka mpaka saa hizi. Hakuna kitu kinachofanyika kwenye nyumba yangu kwa nini?
Mbona nafanya usafi nyuma?
Usafi gani unaofanya nyuma na mbele kuchafu? Angalia hii. Unafanya vitu gani? Tangia asubuhi hufagii, hudeki, huoshi vyombo, hufui. Una matatizo gani Dalini? Una matatizo gani?
Mbona hapa nimefanya usafi mama?
Usafi upo unafanya hapa? Kuna usafi unaofanyika hapa? Hapa pana usafi hapa? Hivi tulikubaliana nini kuhusu nyumba yangu? Unakaa huko nyuma unachati, si ndio? Una simu siku hizi? Kwa nini unanitafuta? Ni usafi umefanya huu? Hivi ghafla nakuja na wageni, eneo hili liko hivi. Hata kufagia Dalini kweli? Nyuma kule ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa natoa majani.
Basi ungekuwa umeshaosha vyombo, umedeki ndani. No, hakuna.
Ukitaka usafi kwako, ondoa taka. Taka taka. Taka taka taka, ondoa taka.
Ndio, Dalini unapenda mimi niongee nitapata pressure. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivyo? Kwa nini? Unajua mimi nafanya shughuli gani? Mbona wewe unisaidii chochote humu ndani? Kwani hufanyi usafi, hufagii? Hivi Dalini niongee mpaka dunia ipasuke ijue mimi nakuelekeza kitu gani wewe? Unanitafuta? Kwa nini unanifanyia vitu vya ajabu ajabu? Nilikuelekeza nini kwenye nyumba yangu kuhusu usafi?
Ondoa taka. Taka mama taka.
Kwa nini tunasuguana?
Taka mama taka.
Takataka ukula anakuita nenda katoe takataka ufanye haraka. Hujafagia sio takataka gani unaenda kutoa kila siku na hela ya takataka. Sio una matatizo gani wewe? Tangia asubuhi hakuna kudeki, hakuna kufagia, hakuna kufanya chochote. Unahangaika. Hivi wewe Dalini unataka mimi nipate pressure mimi?
Mbona wachelewa kuja kuchukua takataka?
Sasa sinapita majumba mengi.
Hebu angalia maisha yenyewe, kila siku nasemwa. Kila siku yani haipiti hata siku.
Sasa helangu ya juzi na majuzi mama yako kachafuka vile kweli atanigea leo?
Wewe hela atakupa usiwaze. Hela atakupa. Ila cha msingi, naomba basi uzingatie ombi langu kila siku nakuomba.
Naomba basi hata kama una hela ya kodi, mimi nikipewa hela mshahara wangu nakuja huko tuanze maisha.
Sasa rafiki yangu, kwa nini
Nakuja.
wewe Dalini wewe? Mbona kila siku unaniambiaga hivyo mimi nikija hapa? Mimi kazi yangu mwenyewe naiona. Kazi zangu za ovyo ovyo ni za kawaida. Wewe utaweza kuja kutulia mimi kweli kwangu?
Usiwaze. Nakuja. Katika hilo usiwaze. Ila cha msingi zingatia tu hilo.
Sawa. Mimi nitalifanyia kazi hiyo.
Basi sawa.
Taka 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 ondoa taka.
Hivi ni usafi gani ulikuwa unafanya huko Dalini?
Taka taka.
Ni usafi gani ulikuwa unafanya?
Nilikuwa natoa majani.
Tangia asubuhi ulikuwa unatoa majani gani Dalini? Ni usafi ulikuwa unafanya kule nyuma kweli?
Wanaume tumeumbwa mateso. Mateso.
Ah, Sela.
Wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Mwanangu, upande wa pili wewe acha.
Alafu yani mtu anivitazama hapo, yani hata azania. Yaani mwili ulikuwa nao na kazi unifanya. Tofauti.
Haya.
Yaani hili mimi sifanani aje?
Sasa wewe unataka kwani mtu ambaye anafanya kazi ya kubeba taka ndio awe mchafu? Ndio unataka wewe hivyo?
Hili mimi naona litanisumbua.
Likusumbua wapi wewe bitozi siku hizi? Chinga wewe umekuwa bitozi chinga.
Si tozi wewe.
Wewe upande wa pili sasa hivi wewe bitozi wewe.
Mimi asikari wewe, si tozi wewe.
Ah. Vipi mwanangu?
Mimi nafanya kazi muhimu za kiserikali serikali huko.
Inakuwaje?
Safi, habari.
Ah, poa mwanangu. Mwanangu leo nyumba zilikuwa nyingi.
Ah, ndio ulikikusanya.
Ah. Nimechoka kishenzi, alafu wanakopa kishenzi. Yaani wanakopa balaa. Yaani hali ngumu, watu wanakopa shida. Mtu anakopa mpaka kubeba takataka.
Yaani hela unapata ila njiani wanakopa.
Ah, sio kwamba wananikopa mimi hela. Wanakopa. Beba takataka, kesho nitakupa. Beba takataka kesho.
Aha.
Ndio hivyo. Vipi mwanangu? Da.
Hapo ndio ulipinyosha maneno.
Vipi vitafunio?
Ukuchwa mguu nauma. Eh?
Vitafunio vipi?
Ah, mimi nilisubiri wewe upige kelele tu. Mimi vitafunio tayari nimeshapata.
Sasa mimi nishakuja na hela sukari.
Umeona? Umekuja na hela sukari au sukari?
Ah, hela ya sukari.
Tu nipechelewa hapo.
Achiliwa vipi sasa mwanangu? Mimi nimekuja na hela sukari tufanye mambo.
Basi hapana shaka. La msingi moja tu. Fuata sukari au mimi nifuate sukari. Tipike chai tuamshe.
Ah. Vibaya mambo tena kwenda, mimi nimechoka bwana, mimi siendi bwana.
Haya, leti niende mimi.
Ah. Sikia ni kwa hii hela tuifanye baadaye, tupike tena msosi kama vipi fresh. Leta vitumbua tutafune tule tu.
Sijui kama kuna hela hapo.
Sasa unabisha nini? Hela ipo lakini tufanye baadaye. Kama vipi, lete vitumbua tule vitumbua.
Haina shida, nani viko ndani hapo. Wewe chukua tu.
Sasa viko huku kwako kule kwangu?
Mezani. Kwani nyumba ilikuwa na meza wapi?
Viko huko.
Eti vitafuna, sijui kama vitafuna.
Upande wa pili hata huko kwenye hujafungua. Viko huku huko bwana, mbona hivyo?
Nimekwambia mezani, vilikuwa mezani. Huku nikufuata kuna meza.
Na bwana upande wa pili masiala mengi bwana.
Sasa kwani ugumu wa chai uko hapa? Basi tufanye tu mambo ya chai tikamilishe tu nani?
Ah, mwanangu vinahesabika hivi. Vitumbua hivi.
Umeona mzigo?
Ah.
Vipi kunuka?
Ah, vinahesabika.
Sasa usicheke chakula zambi. Unipicheka chakula zambi. Toa mzigo. Sasa hii
Ah, kwa mahesabu. Tunakula kwa mahesabu. Hapa angalia hata sija na afya yangu.
sali nao nani?
Nimeshika mauchafu kwa maisha haya.
Maisha safi tu, wengine mambo haya hayapo. Umeelewa? Kafuate maji.
Oya. Na. Pande wa pili vikikunasa hivyo utapata tabu. Maji unaenda kuchukua wewe mimi ndani sasa hivi.
Sawa, na mimi niongelesha hapo ndivyo vitakaa kweli kuona.
Rafiki yangu nimesahau kitu. Sitaka nikwambia kuhusu yule mwanamke kule kwenye ile nyumba.
Mwanamke gani huyu? Mke wako wewe?
Nina mke.
Si yule msichana yule mfanyakazi wa kwenye ile nyumba kule nakwambiaga yule.
Ah, yule aniku mind. Anikutaka wewe.
Bwana, leo nimekwenda pale nimekuta timbwili timbwili. Msichana akatoka kule mpaka naenda kuchukua mataka, kaning'ang'ania, kaniganda hatari. Nataka tuwe na wewe, tuishi na wewe. Yaani sijui hata nifanyeje.
Sasa hapo wewe shida unione iko wapi?
Sasa maisha yenyewe haya rafiki yangu. Ila mtoto akasema yeye yuko tayari kuishi na mimi yani. Yaani kaniganda asema ananipenda, sijui ananilove, sijui atakata tulia maisha yani.
Ndio sawa, ndio hapo mimi ndio nilivyokuambia kwamba kuchi mtoto yule alivizimika, yeye ndiye alivizimika, amekuzimiki wewe. Na maisha ya sasa bora mtoto wa kike akuzimiki wewe kuliko wewe umzimiki mtoto wa kike, alafu kile unikifanya anaona wewe hamna unikifanya. Umeona? Mwisho wa siku mtu unaweza ukawa na umri mdogo ukaonekana una miaka mingi.
Utu uzima. Sasa mimi nifanyeje mwanangu, nimkubali mtoto?
Si unkubali yule, nitakiwa unchukue.
Sasa amesemaje? Yaani akipata mshahara wake akichukua tu chap. Tuenda kupanga naishi naye.
Haya, mtu mpaka anachukua mshahara na anakuja kupa, wao ni mtoto alivizimika.
Mwanangu yani ile
Ah, wewe kama hauna mpango mimi nielekeze nyumba hii. Kesho nipi toroli ninafuata mimi. Unafanyaje?
Niachie mwenyewe nitajua jinsi gani ya kumaliza.
Chukua mtoto ule, acha utani.
Umeshashiba saizi. Mimi hapa nishashiba, niko fresh kabisa, nataka nikae pale nipumzike, maisha yaende. Naenda kujilalia kwenye mkeka pale fresh.
Wewe naenda kapumzike bwana. Na mimi hapa nilivyoona. Sijui nitoke. Eti?
Ah, utoka wapi na wewe? Wewe vipi bwana?
Mimi mwenyewe niko ndani manake hapa naweza nikaota sasa.
Nenda pumzike. Ah, poa.
Umeona?
Ah, mwanangu ndio hivyo. Unajua masiala inaweza kaa kweli haya.
Lala bwana wewe, nyoka wakai mjini wewe.
Ah, wewe mitenyewe kijani kijani nyoka anachelewaga hii. Unaweza ukasikia ta kadondoka. Huyo. Shughuli inaanza mpya. Eh bwana poa bwana, mimi niko hapa. Da. Nyoka panda pili.
Vipi nyoka gani na wewe?
Nyoka. Ah.
Nyoka gani?
Shemeji.
Kwani mimi nyoka?
Hamna shemeji. Da, utaniua shemeji.
Hapo umesikia maumivu kama nyoka?
Hamna da, masiala wa kweli ujue.
We vipi, acha mambo ya utoto bwana. We mkubwa ushakuwa.
Eh. Ah.
Ah, mwenzako yuko wapi?
Ah. Shemeji utaniua bwana, yuko ndani. Yuko ndani. Eh, da.
Mimi nataka hela, hela ya kula naitaka hapa.
Sawa. Lakini hela unitaka wewe, sasa unavitaka wewe ubabe.
Kimenuka. Kimenuka, kimenuka huko.
Manake kama ni ubabe mimi siwezi.
Mimi nataka hela.
Sasa hela na wewe unataka kula.
Mbona bila hela hautoki? Mimi nataka hela.
Ah, ngoja kwanza jamani, ngoja.
Hela nataka.
Ah, ngoja. Ngoja, ngoja.
Ngoja nini? Mimi nataka hela.
Ah, shemeji ngoja tulia.
Wewe ongea, nataka hela hapa.
Ah, no, shemeji, ngoja
Yaani
Nataka hela.
shemeji. Ah, ngoja.
nikitaka yeye kuchi hela. Hivi wewe hela hii inatokaje?
Mimi umeniachia hela ya kula.
Shemeji tulia kwanza. Tulia kwanza sasa shemeji, si utulie.
Mimi nataka hela.
Sawa shemeji sasa.
Sasa hela ya kula alikula nani hapa?
Mimi sitaki ukofi na wewe, nataka hela hapa.
Nani alikula?
Usio umekula wewe?
Shemeji mimi kwani oya, kwani anataka nini?
Ah, mimi mwanamke na nai siwezi bwana.
Mimi nataka hela.
Ah, tulia.
Mimi na wazifa wangu.
Sasa wewe
Sasa shemeji
Umeona?
unanitisha, mimi nataka hela.
ngoja, ngoja shemeji ngoja.
Sasa wewe umekalia ukorofi.
Basi mimi nitakupa hiyo hela unayotaka nitakupa.
Haya, lete basi.
Oya, mimi nampa sasa hela ya sukari.
Tena hela 5,000.
Na wewe kama unataka kumpa wewe mpe.
Ah, sasa atafanyaje sasa mtu anataka hela utafanyaje? Mimi nampa shemeji hela hii hapa, subiri mimi na
Mimi nataka hela. Eh, basi toa.
Kama yeye anataka hela.
toa hela na wewe naye nimekwambia nampa, si nampa. Haya sasa ndio hela iliyokuwepo.
Hii hela. Mimi nataka 5,000.
Sisi wenyewe tumekula kitumbua kimoja kimoja.
Hii sio hela. Hii ndio nini?
Basi chukua basi.
Hataki hela huyo mkorofi.
Hela.
Ah, wewe chukua hii.
Haya basi chukua, lakini leo wewe ndio utalala hivyo hivyo.
Yaani huyu kitu anikitaka wewe ukorofi. Kula hivi hivi wapi?
Niangalie. Ulala hivyo hivi wapi?
Basi shemeji, wewe nenda.
Mimi siwezi nikawa na mtu mkorofi kama wewe.
Wewe nenda shemeji wewe. Wewe nenda shemeji. Wewe nenda shemeji.
Alafu wewe nkuti nampa hela, nampa hela. Mimi mwanamke huyu mimi nakwambia kweli mimi nimeshanichoka.
Paka jasho linakutoka. Paka jasho linakutoka. Namna hii ndio naambia eti hoa, hoa mimi ni wewe ndio namna hii. Mambo yenyewe namna hii.
Ah, sasa wewe lako alitulia kuliko hivi.
Haya angalia, hela yenyewe ya sukari ushachukuliwa. Tunakula nini sasa mchana?
Kwani wewe unitaki yaani unitaki?
Ah, huyo kwako wewe mwenyewe. Mimi wa kwangu laka.
Mwenyewe kanambia atakuja, tutaishi maisha yetu ya furaha na faraja. Huyo naondoka naye. Wewe bwana, huyo kwako wewe. Mimi bwana
Sio kwako wewe, mimi usikabidhi vitu nisiviweza.
sasa kashachukua sasa ile yenyewe sukari tumekosa, ila chakula ndio ile shaondoka. Sasa unafanya nini?
Kwani wewe ulishindwa kumwambia mimi sipo ndani?
Sasa nitamwambiaje sipo? Wakati wewe upo ndani na yule shemeji, mimi najua shemeji.
Yote hao umetaka wewe. Wewe ndio ulitaka habari hizi.
Wewe unanilaumu tu upande wa pili unanilaumu. Yule shemeji na amekuja na amesema bwana vipi, mimi nikamwambia yuko ndani. Kwanza kanigonga. Nikajua nyoka, nikaona masiala masiala yale yale. Kagonga hapa.
Sasa mtu anivikuja, ngoja usijitetee unani mambo nini? Mtu anivikuja tunaona mudi alikuwa nayo, tunaona huyu leo amecharuka. Ngoja bwana mkubwa yupo, bwana mkubwa hayupo.
Sasa mimi nilijua. Siwezi kudanganya mimi, uongo siwezi.
Sehemu kama hizi unachomelea hizi. Kwa sababu hii ndio nifanye hili iwe sawa.
Mimi nakwambia vipi? Kwanza hili toroli lenyewe hili kulitengeneza sio shida. Naweza nikalitengeneza, lakini hiyo hela yenyewe kwa sababu watu wanakopa. Sasa wewe unaona matakataka, mtu kuchukua matakataka hali ilivyokuwa ngumu. Mtu anakwambia eti nichukulie matakataka yangu kesho nitakupa hela. Basi hiyo kesho hiyo. Ndio ji?
Yaani hapo ulivitaja maisha mimi ndio umenivuruga kabisa. Umenikumbusha swala moja. Mimi bwana mwanamke yule nataka nifanye mbinu yoyote tu nimwage. Kwa hiyo ikiwezekana wewe nipe mbinu nieleweka mimi.
Hamna, yule mwanamke komaa naye. Komaa naye. Hamna hata shida yani.
Kwa hiyo mimi nilivipata purukushani kurupushani kama vile nilivikurupuana ndio nilivisikia raha eti. Na ndivyo nilivyoona raha. Sikia bwana, ngoja sikia. Usicheke, mimi nakwambia vitu serious, vilivyo serious. Mimi kitu nikifanya mimi nanitoroka.
Sasa ule mtorogo unaenda naye wapi? Wakati mimi mwenyewe ndio wewe mshikaji wangu, tunaishi, tunafurahi, maisha yetu yanaendelea. Unamtoroka yeye, ina maana kama umemtoroka yeye yani umeniacha na mimi mshikaji wako yani.
Aya, bora uwe na wewe. Bora uwe tu na wewe, maanake wewe kidogo nyinyi nielewana.
Wapi?
Mimi itabidi nitoroke tu. Maanake mtu ndivyo na mwenzako inabidi uwe mtu wa mahaba mahaba. Umeelewa? Mahaba mahaba, mtu wa kujinyumbua. Sasa unavyokuwa na mtu enda wote ngumi mkononi.
Hamna, yule atakwenda, maisha yataenda sawa tu.
Mrefu amepanda hewani.
Sasa unamuogopa wewe?
Sasa
Safi, habari.
asante.
Karibu.
Asante.
Hela hiyo, hela. Yaani unavyotuona, yani kuzaliwa ndi kuja mimi.
Kumbe
Ndugu.
nashukuru kufahamu.
Safi.
Hamna.
Au kazungumzie ndani manake hapa inaonekana kama
Hamna, hapa panatosha.
yaani naona kama pako open sana yani.
Ndio umekuja.
Wewe ngoja mkaongee, muongee tu
Sasa wanamuuliza huo.
Hamna.
ndugu sisi.
Na wakati tulikuwa tushapanga tushamaliza kila kitu.
Kumbe mambo mmeshapanga afu mnanizodoa eh. Ah,
Mbona unacheka?
Kwa ndo twende.
Kila kitu tayari.
Tulia.
Sio swala la kuuliza tena.
Unanipenda kweli?
Nakupenda sana tu.
Sasa ngoja nichukue viatu pale tukaangalia.
Sawa.
kaa vizuri ili na kaa vizuri. Basi mimi na wewe bwana nivi tuone ndio hivi.
Sawa.
Uona kuja bwana manake hapa na penyewe papendezi kidogo.
Usiwaze. Na wewe unaonekana onekana, wewe onekani, unajifungia ndani, wewe umekuwa mwali sasa.
Hamna bwana, mimi yani mambo ya utembezi tu ndio yamikalia kushoto.
Ah.
Sitembezi kabisa.
Sasa upande wa pili.
Basi ngoja sisi tuende.
Kwa basi ngoja. Takuja.
Sasa ile shida. Wewe lini sasa?
Bye.
Hamna, siku mbili hizi zitaangalia tu mambo yakikaa vizuri nitakuja upande wa pili.
Ah, nani bro? Nani mara moja? Leo kwanza mara moja. Ngoni ninong'oneze tu kidogo alafu utaenda naye.
Subiri mara moja.
Sasa na wewe unavyoenda kule usilete mbwembwe.
Nkolo wanje kila kitu nikisema mtoto amekolea.
Akia Mungu.
Umeelewa? Hakuna mwanamke anaweza kukukumbatia dharani namna hii. Mimi nilijisikia ovyo sana, ni mambo uliyofanya. Nenda nakusubiri. Umeelewa?
Wewe poa, mimi nenda tunarekebisha mambo afu mimi nitakuja.
Acha utoto. Mimi nakutemegea wewe.
Nitakuja kukucheki.
Fanya kweli.
Haya poa. Bwana pande wa pili. Mimi nitakuja bwana.
Mbona unaaga? Haya, nendeni. Tuwe na mataloli mawili, ndio kitu mniki wako. Wewe univikuwa mbele na mimi nakuwa nyuma. Kwa hiyo univibeba. Ngoma nivijaa. Sasa gamba ninakamata mwenyewe. Kwa hiyo pale wewe tunakwenda alafu mzigo wote unahamisha kwangu.
Ah.
Mimi si hawanijui.
Mimi naona lile tuuze tununue kubwa. Kama wewe unataka umeamua si tufanye kazi pamoja kule, kwa sababu wanakuzingua kila siku. Bora tuuze lile tununue kubwa, na tukichonga kibubu chetu, mimi na uhakika kabisa tukichonga kibubu chetu tunakuwa tunaweka hela zetu mule fresh, maisha yanaenda.
Alafu kibubu kinakaa ndani kwangu mimi.
Ah. Habari ya kibubu cha hela kikae ndani kwako wewe brother. Hilo swala gumu. Mimi nakujua wewe.
Kwa hiyo sasa kama uniamini kwenye hela, wewe utaniamini kwenye nini? Ndio maana kwamba tufanye kazi, tufanyeje? Tupate mawili hayo ili tutukifanya mipango ya kibubu, kibubu nikae nacho mimi.
Ah. Mimi nimepata wazo. Kama unataka kibubu, wewe ukae nacho, usikae nacho, na mimi nisikae nacho. Bora tumpe yule mwanamke wako yule.
Wewe ndio umelogwa kweli wewe.
Kibubu akae nacho yule mwanamke wako.
Kumbe wewe muda mwingine nilikuwa nakuona timamu, muda mwingine ovyo sana wewe. Wewe mtu anavyokuja kuleta timbwili hapa swala la hela alafu nkuti eti kibubu timpe yule. Unaona mwana mtu nzuri yule?
Sasa yule ana matatizo gani yule?
Ba. Ana roho ya michelewa kwa.
Yule mwanamke wako ndo tumpe kibubu akae nacho cha hela.
Yaani yule labda mwambie wewe na yule nikatafute hela mimi nitashika kibuba. Umeelewa?
Basi sasa kwa nini wewe na yule msitafute mimi nikakaa nacho cha kibubu?
Tunapitia njia gani? Njia gani tutikipita sisi? Nyumba gani tutikifika sisi tusianzishe ugomvi? Wote watatujua kwamba sisi tuna ugomvi. Na hivi wewe unimpige wewe mwanamke yule wa kusukuma toroli univyoona. Mimi niko naye tu kwa sababu inabidi niwe na demu.
Sasa ili wazo la mwisho. Yaani ukishindwa hili basi bora tu tuishi maisha yetu haya, tunaishi fresh, maisha yanaendelea. Tuuze lile toroli. Tukishauza lile toroli, tutafute toroli kubwa. Kwa maana tutakuwa tunabeba wote.
Unajua?
Tunaenda wote asubuhi na tukirudi muda wa kurudi wote. Hela ikipatikana ni nusu kwa nusu. Wewe unabaki na ya kwako na mimi nabaki na ya kwangu. Mimi ndio wazo langu hilo sasa hivi.
Ah, sasa mimi ninavurudi hapo hapo kwenye kuuza toroli. Toroli lingine umepata?
Sasa wewe kwani kazini wamekufukuza bila hela hata kidogo?
Sijafukuzwa wewe, mimi ndi niliacha kazi brother. Lazima nikwambie ukweli. Mimi ndi niliona malipo hayafai.
Kwa hiyo
Kuna tikini fukuze mimi kazi.
mimi sasa hivi ndo nakuajiri, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi mfanyakazi wangu.
Ndimandi kasema matoroli ya mawili ili kila mtu asiwe mfanyakazi wa mwingine. Yaani kila mtu afanye ajitemegee. Si wewe mimi nimekutemegea wewe.
Sasa kwa sababu wewe umefanya kazi na umeamua mwenyewe kuacha kazi, hela najua utakuwa nayo. Kila mmoja ana toroli lake. Mimi toroli langu lile nitaenda kulichomea lile lile.
Unachomea lile?
Lile lile nitalichomea.
Ah, tichange sasa hela kuna toroli lingine tichange.
Sasa tutachangaje lile la kwangu mimi? Upande wa pili mbona unataka tuvunje undugu kwa kitu kidogo? Wewe nunua la kwako, lile upande wangu wa pili niachie mimi mwenyewe.
Wewe ndio unite kuvunja undugu kwa sababu ndugu wanivyoelewana kila kitu wanikifanya wanachanga. Wanapata hela. Haya wewe basi wewe lako nunua lingine, mimi nitasukuma lile. Nunua wewe lingine.
Kwa hela zenyewe za shilingi 1000 moja na unaweza changa changa, watu wanakukopa bado. Hizi hizi nipate lingine.
Huna hela.
Lile lenyewe nimelipata kibahati. Lile lenyewe unaliona nimepata kibahati mpaka kuja kutimia kulipata lile.
Aha.
Unafikiri nini kinatokea hapo?
Hapo tufanye jambo moja. Kesho ninaenda mimi kusanya takataka, unielekeze wateja. Wewe unalala. Kesho kutu unaenda wewe.
Ah.
Umeona?
Wewe utapita kwa yule msichana wangu kule wewe.
Msichana gani?
Si yule?
Yule unisema wewe ndi demu wako.
Atakuja ipo siku atakuja tu.
Kwanza wewe unaona sura hii mimi ya kunikubali haraka haraka, mtu kunikubali ovyo sura hii ilifika kama alama.
Wewe nyi kwenu wa Makonde anasemaga pa kunyata ndo vanogwa. Yaani vibaya ndo vitamu.
Eti.
Na wanawake ndo wanapenda mambo hayo. Vya kunyata ndo vanogwa.
Kweli.
Vibaya ndo vitamu. Yaani nyinyi hapo mbona ndo freshi? Yaani ukisha kwa mbaya mbaya anajua yes haya mambo freshi ndo anamaliza ndo vibaya.
Mimi naona kama unanifariji hivi maana nakufa faraja tu hayo.
Mimi nakwambia
Ila mimi huwezi amini sura hii mimi nilishantongoza mwanamke. Kila nilivyomwangalia, yaani nilivyomtazama mimi tu amechukia. Nilivyotazama pembeni ametabasamu. Kwa hiyo nikawa natazama pembeni.
hata hapo ulipomwona anatabasamu na kuchukia hapo. Ulipomwona anatabasamu anachukia. Yaani moyo huko unabubujika.
Usipofanya maamuzi mapema utakufa kihoro.
10,000 mimi sina baba.
Ah mama, wewe nipe tu 10,000, mimi sina kulipaga hela zako mamangu.
Najua unanilipa lakini nimekuambia leo sina.
Sasa sijui nitaenda kumpa nini yule mwanamke baba.
Unasema? Yaani kilichokuleta hapa kuja kuniomba mimi 10,000 kwa ajili ya yule mwanamke alioshindikana yule changu doa, mshenzi mkubwa yule. Eh? Wewe juzi nilikwambia nini? Kwa hiyo ndio nakusumbua namna hiyo. Fanya maamuzi, wewe ni mwanamume. Toka hapa. Nenda kafanye maamuzi. Sikukuzaa mwanamke mimi wewe, nimekuzaa mwanamume.
Vipi?
Poa. Kwani babako anafanya kazi gani?
Fanya biashara?
Basi mwambie babako amsaidie babangu ili na sisi tuna maisha kama nyie.
Sawa. Tukaje mpira.
Nyie kachezeni tu, mimi naangalia. Asalamu alaykum. Hujanifunza hivyo baba.
Mara moja moja mwanangu.
Unajua nafurahi tu baadaye.
Furaha gani?
Kuhusu babake Fredi. Nimeongea naye ili akusaidie kazi na sisi tuna furaha kama wao.
Sijakufundisha hivyo mwanangu.
Mara moja moja baba.
Samahani kwa kuwaweka.
Mimi nawekwa na bwana wangu.
Bibi acha ushamba wako babu. Nani ambaye anakuwa na bwana mwenzie? Umemwona mwanamke aliyosimama hapo? Yaani bwana wake japo mbugila mbugila lakini ndio anamweka mjini. Upo mama?
Ni kweli hana mbele wala nyuma. Lakini leo katoka kugonga mawe huko. Hela zote kanipa. Naenda kutunza kwenye shughuli. Haya na bibi naenda kutunza nini?
Niambie kwanza unaenda kutunza nini?
Nina vitu vitatu muhimu vya kwenda kutunza.
Cha kwanza,
Cha kwanza, maneno matamu.
cha pili,
Hivyo hela vyake vyote alitoka kugonga mawe, vyote napeleka kwenye shughuli.
cha tatu.
Nikuulize wewe cha tatu naenda kutunza nini?
Mimi kama kawaida yangu, si unajua mimi naenda kulimwaga uno mama upo. Wewe! Wewe! Wacha baba. Upo shoga yangu, yaani mbona unaenda kutunza nini?
Mimi sasa naenda kulimwaga uno pale uwanjani, watu wote wanishangae. Shoga zangu tuondokeni.
Tuanze tu. Ah, songa.
Habari yako kaka?
Nafanana na unayemtafuta?
Nadhani, lakini sina hakika.
Naomba nikuulize swali.
Gibson Jitu. Wengi wao niita Jitu.
Ah, nimelitambua hilo jina.
Bwana, kule kiti pale.
Hapana, hapana. Hapana.
Eh?
Hapana, panatosha.
Kuna kiti bwana, ukae kwenye kiti kidogo ndipo maongezi yatakuwa mazuri.
Hapana. Panatosha tu hapa kakangu.
Taarifa zako ninazo. Nimezipata kwa mtoto wangu. Hata hivyo, una bahati sana kukutana face to face na mimi. Na hii yote kwa sababu nampenda sana mtoto wangu. Na ndio maana nikaamua kumkubalia. Sitaki nimkwaze. Kazi umepata.
Asante kaka.
Mimi ni mzima. Karibu.
Asante. Nimefika.
Unajua nini? Pesa ina siri kubwa sana. Utakutana na kijana wangu yule mtaalamu wa kazi, atakuelekeza njia zote za kupita, ila unahitaji kuwa jasiri, na ndio maana nikakwambia pesa ina siri kubwa.
Jua linachoma. Hebu angalia ilivyokuwa mweusi.
Dakika 5 tu kutoka nyumbani kwako mpaka hapo unakuwa mweusi.
Ila mi mzima.
Mimi mzima na nina afya zaidi yako.
Sasa ila kumbuka ila vikoba. Fanyia jambo la maana litusaidie kesho.
Okay, kwani una hofu juu yangu? Vipi bro?
Hata hivyo bado hajarudi. Ila nimewacha mashoga zangu nyumbani kwangu. Ngoja mimi niende niwawahi.
Okay.
Basi mimi nakukimbia.
Asante.
Nataka umshushe bosi wako.
Sorry.
Huyu nimleta mzigo mpya badala yangu. Kyula.
Ring. Tone.
Poa.
Eti ananipita. Usikute ana njaa hapo.
Sawa na njaa. Nishibishe.
Hapa mtaani kweupe.
Twende kule napokushibishaga.
Baridi sio kesi.
Kama mwanaume umenichora sana yani.
Kweupe sana.
Kaka mkubwa.
Upe wapi unazingua wewe?
Twende kwenye giza.
Poa.
Yulo.
Yes boss.
Kijana kazi anaiweza?
Ndio mkuu, anaweza, haina shida.
Kijana, kazi ngumu?
Hapana bosi. Kazi sio ngumu. Nitajitahidi kila hali niweze kukabiliana na changamoto zake zote.
Yulo.
Yes boss.
Uliwapigia simu wale watu wa Mbeya?
Ndio boss.
Muandae kijana akafanye kazi. Akifanya kazi vizuri, mpeleke kwenye nyumba ya Mbezi, mpatie na ile hati kabisa. Sawa? Na jitahidi kule anapokaa sasa hivi atoke mara moja kabla watu hawajajua nini kinaendelea. Sawa?
Asante boss.
Mbeya sio nyumbani. Na unajua nini unachokifuata Mbeya? Fanya kazi kama tulivyokuagiza. Nadhani unaelewa nini maana ya maisha. Na ndio chance ya maisha ya mwisho. Atakayekaa mbele take care bwana mdogo. Safari njema.
Kinafanana?
Hata ifanane na rangi yako.
Siku Mungu akijalia kwenye hela yetu ya vikoba tunaiweka, nitanunua kinachofanana na rangi yangu.
Hicho ndio kipaumbele chako.
Kila mtu na kipaumbele chake. Mimi siku ya kuvunja kikoba nitapanda mzeituni.
Habari zenu?
Salama.
Dalini. Musa ipo around hapa? Naomba unitie.
Musa! Baba!
Baba.
My God. Vipi mwanangu Musa? Uko poa?
Hapana, nilikumisi wewe. Alafu nina story nayo, twende ndani.
Hapana, hata mimi nina story na wewe. Dalini. Kwa heshima yako, bila kutumia ubabe, nimekuja kumchukua mtoto wangu Musa.
Ni ubabe. Singekuwa ubabe, tungekaa tungeongea. Kwenda.
Wewe sio vizuri.
Ni vizuri. Mwache tu, ni kawaida kwake. Vipi tena mwanangu?
Nguo zangu.
Achana nazo.
Mfuko wa shule.
Achana nao. Au unahitaji kuishi tena hapo?
Hapana.
Kwa hiyo Mimi mwanamke nikuonge wewe?
Kwa hiyo nini? Umenihonga kwa utashi wako mwenyewe.
Yaani nimekupa hela yangu ya vikoba kwa kukuthamini, kwa kukupenda, lakini leo unanitamkia maneno kama haya, si ndio?
Hamna, sawa eh? Hilo ni jukumu lako wewe kama umeamua kunihonga mimi, sawa eh? Ni jukumu lako wewe, wala mimi sijui hilo, sawa eh? Umenipa wewe, basi na mimi nishakula, kuisha habari, sina kitu.
Hela yangu ya vikoba unanipa.
Hiyo shauri yako utajaza mwenyewe.
Nakwambia hela yangu unanipa.
Sina cha kukulipa mimi.
Nitakufanyia kitu kibaya.
Fanya unalofanya. Sawa?
Mimi nadai hela vikoba, nakwambia leo unanipa hela vikoba.
Hilo ni jukumu lako mwenyewe, mimi simo. Achana na mimi, kila mmoja ajue kivyake. Na hata kama ungenyomba buku, sawa eh? Basi mimi nisingekupa, ningeachana na wewe. Mimi sina kitu, niachie. Niende zangu.
Mwanamume uthaminiwe vipi wewe?
Achana na mimi. Nikusamini kitu gani?
Yaani ukuthamini kote, nakupa hela yangu bado unaniambia maneno kama haya kweli?
Achana na mimi.
Kweli fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Sikutegemea kama utakuwa na roho ya hivyo. Yaani leo hii unanitamkia maneno kama haya. Sasa mimi hela nikatoe wapi? Shikamoo mama.
Kuwa nayo pate ya kwako.
Lakini mama, salamu mtii mtu mimba.
Umebeba ngapi? Hivi wewe wakati nalisi hii nyumba, wewe ulilisi makamasi?
Nilikuomba nivumilie kidogo mama.
Give me my money.
Kuna hela nitatumiwa, nitakuletea mama.
Sasa nakupa masaa haya mawili. Huyo mtu atakapokutumia ukatafute nyumba nyingine ukapange. Tena nakuombea kwa Mwenyezi Mungu upate sehemu atakao kuvumilia kama nilivyokuvumilia mimi. Ujana na maji ya moto.
Umekaa tu hapo umejikalisha. Sisi tumekaa kwa tunasubiria, tunajua unatuletea hela zetu. Kumbe umekaa umejikalisha.
Kumbe nimekaa hapa.
Kwa hiyo unajua umesimama hapo. Anazalao wewe mimi natamani Selina. Muache rafiki yetu. Utampigia hapo, mbona mtoto alivyokuwa soft hivi? Unampiga wewe. Tumekaa tumekuchoka. Umekaa unatutoa hela.
Afsa, naomba niongee na mwanangu.
Ongea naye.
Mwanangu Musa, mimi nakuacha. Nimeshaingia matatizoni. Najua tu mwanzo wake lakini mwisho wake siujui. Mwanangu Musa, huyu mamako hatabaki kuwa mamako tu. Mimi huyu sio ndugu yangu. Tulikutana naye tu. Mimi naweza nikaachana naye wakati wote, lakini kamwe huwezi kuachana naye, atabaki kuwa mamako. Na kuacha kwa sababu alikuwa na tamaa ya mali. Msamehe, ishi naye, usilipe kisasi. Unajua kitabu cha benki kilipo, nyumba hiyo hapo na vitu vingine. Ishi naye mamako. Nakupenda sana mwanangu. Niache mimi nakwenda, sikimbii.